Watu wengi wanajikuta wanachukia mboga ambazo zimehifadhiwa kwenye friji muda mrefu kwa sababu kuanzia mwanzoni wanazitunza vibaya. Ili kutunza nyama ya ng'ombe, andaa nyama yako, weka kwenye bakuli kama hivyo. Kisha tunaenda kuweka masala ya nyama, mimi nimetumia masala kutoka Efra Foods. Kisha tunaenda kuweka pesti, kama huna itakubidi uweke kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligiliani, lakini Efra na pesti nzuri sana kama hivyo, unaweka tu kijiko kimoja. Baada ya hapo tunaweka maji ya limao, nimetumia kipande kimoja. Utachanganya vizuri kuhakikisha spices zote zimechanganyika vizuri na kila kipande cha nyama. Kisha utaenda kuweka kwenye partition, kwenye containers kutokana na utakavyoipika. Kama utapika mara mbili, weka kwenye vikontainer viwili. Kama utapika zaidi ya hapo, gawanya hivyo hivyo pia. Kama mimi hapo nimegawanya mara nne. Baada ya hapo unaweza kuhifadhi kwenye freezer hata kwa miezi, na kila ukija kupika utapata matokeo mazuri all the time. Try it, utanipa matokeo, utamu guaranteed.